Habari za saizi mpenzi mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Bado mifumo ya hali ya hewa inaonyesha viashiria vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo ya Ziwa Nyasa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa, na kwa hiyo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali kama vinavyoonekana katika ramani hiyo. Na kwa hiyo watumiaji na wakazi wa maeneo hayo wanaomba kuchukua hatua stahiki za usalama wa maisha yao pamoja na mali zao. Na kwa upande wa viwango vya joto la chini hapa nchini ni kama tunavyoona katika ramani, na hali ya baridi zaidi inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ambapo nyuzi joto 7 zinatarajiwa katika maeneo ya mji wa Njombe. Na kwa upande wa mvua, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa ni makavu isipokuwa maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na Mafia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyosalia, mpenzi mtazamaji, yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na uwe na wakati mwema.